Wazazi pamoja na waalimu wakuu wametakiwa kujihadhari zaidi wanaponunua vitabu vya shule baada ya hofu kuibuka kuhusu baadhi ya vitabu vilivyochapishwa kwa mtaala mpya wa masomo.
Na taasisi inayoshughulikia mtaala KICD sasa inasema vitabu vilivyoidhinishwa kutumika ni vile tu vilivyo na nembo yao. Raquel Muigai atupasha zaidi.
Ilikuwa ni wiki jana ambapo Waziri wa Elimu Amina Mohamed alizindua vitabu vitakavyotumika kwenye mtaala mpya wa elimu katika afisi za taasisi ya mtaala nchini KICD hapa jijini Nairobi. Na baada ya wiki moja tu tayari kuna wale ambao wameamua kuvuna wasipopanda kwa kuuza vitabu ambavyo vimekosa kuidhinishwa na taasisi hiyo. Hivi vikiwa ni baadhi ya vitabu ambavyo vimekuwa vikisambazwa mtandaoni na ambavyo vimenunuliwa na wazazi wenye matumaini ya kuwajibika vilivyo katika masuala ya elimu ya watoto wao. Swala ambalo Julius John, mkurugenzi katika kituo cha mtaala nchini, anasema umechangiwa pakubwa na ukiritimba miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu.
Now, when books are submitted, lots of authors and publishers submit several books, but only a few are approved. So you'll find that there are those whose books are not approved that still decide in working with unscrupulous, probably booksellers, and sometimes, probably unfortunately, even with some teachers, to put their books in the market that are not approved by KICD. When we check the content in this book, the content is misleading.
Hii ikiwa ndio hali katika baadhi ya ukurasa katika vitabu hivi. Hii hapa inafaa kutumika kuwafunza wanafunzi jinsi ya kusema saa. Hata hivyo, licha ya kuwa saa hiyo inaonyesha kuwa ni saa 12:15, kulingana na kitabu hiki ni saa 9.
If the bookshops were stocking books that have not been approved by KICD, and the schools that know exactly what is supposed to be done don't buy them, they will not stock them. Because why would they want to have a dead stock?
Hata hivyo, kwa mujibu wa Boniface Kiarie, mkurugenzi mkuu katika shirika la uchapishaji cha Targeters Educational, aliyeongea nasi kwa njia ya simu, ni makosa ambayo yalitokana na kutoelewana kwa mwandishi wa kitabu hicho na shirika hilo, kwani bado ni kitabu ambacho hakikuwa kimeidhinishwa na serikali. Hata hivyo, akiomba msamaha kwa hitilafu ya kuwepo kwa kitabu hicho, Boniface anasisitiza kuwa watafanya wawezavyo kwa muda wa wiki moja kuhakikisha kuwa usambazaji wa kitabu hicho umesitishwa. Kwa sasa wazazi wameonywa kuhakikisha kuwa vitabu ambavyo wananunua kutoka maduka ya kuuza vitabu ni lazima viwe na muhuri kutoka KICD pamoja na kuwa kwenye orodha ya vitabu vilivyoidhinishwa na serikali. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.